On to the next one bwana, kwenye E-News na last one kwenye E-News today kutoka pande za Bongo kubwa kuliko, inamhusisha mwanamuziki wa Singeli, star wa Singeli, umeona eh? Ndo msanii ambaye ishapata mpaka show India. Ah, Man Fongo fresh bana, anakuja na EP yake ambayo itakuwa na ngoma sita. Kati ya hizo ngoma sita kuna ngoma ambayo amemshirikisha Stamina. Anasema ni kwamba EP ikikamilika hatuenda kwenye maukumbi makubwa yale kufanya uzinduzi kama ilivyo kwa wasanii wengine. Hapana, yamesema itafanyika Uswahilini kwa sababu Singeli ni muziki wa Uswahilini, yani umeona, na nafurahi kuona jinsi ambavyo unakuwa day by days yo. Anazungumza na E-News ya EastAfricaTV, Fongo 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 Master Man Fongo, yeah.
Kwa kipindi changu nilichokaa, nimekaa kimya miezi 8 kama ukiangalia hadi sasa hivi katika kazi zangu. Kwa hiyo nikaona kwa wadau wangu siwezi kuwaletea kazi moja. Na isitoshe sasa hivi katika muziki tupo wasanii zaidi hata 10 kwenda mbele tunaojulikana. Na ya muziki wa Singeli.
Muziki wa Singeli huo.
Na ukiangalia kwa mtaani nafikia tu hadi wadau wengine unakutana nao, mwingine anasababisha hata ugomvi kugombana naye. Kwa nini uachii ngoma? We boy, yani mwingine anafikia tu hadi anakupiga hadi ngumi anakuambia kwa nini uachii nyimbo? Kumbe nimeona kwamba wadau wangu hadi nafikia tu anawatia hasira. Sasa nikaona siwezi kuwakera, inabidi niwaachie kazi. Kama nikiwaachia niwaachie albamu, kwa sababu mimi ndio msanii wa kwanza kuchukua tuzo, ndio msanii wa kwanza kusafiri kwenda nchi za nje, ndio
Kwenye Singeli hiyo.
msanii wa kwanza ambaye nitaitoa EP. Kwa hiyo nataka kila kitu niwe wa kwanza mimi, afu wengine wanafuatia, ndio maana ya kutoa EP.
Kwani huu ukimya ulikuwa unasababishwa na maandalizi ya EP au ulikuwa na sababu zako nyingine?
Ya nilikopo, kwa sababu mimi ni msanii, nilikopo nipo katika mambo ya Bongo Movie, nilikopo tunatoa movie mimi na Ngoma Nagwa. Kwa hiyo tukopo tupo location, kwa hiyo nilikopo nashindwa kutoa kazi zangu za muziki. Na ndio maana niliporudi nikasema siwezi kuachia nyimbo moja. Na wadau wangu wananihitaji katika kipindi kirefu, nikasema inabidi niwakabidhi kazi ya EP kabisa, kwa sababu inakopo ni tofauti, hakuna msanii wa Singeli aliyoachia EP.
Wewe unaigiza siku hizi?
Yeah.
Sasa unaigiza kama nani?
Naigiza kama Man Fongo.
Yaani star wa Bongo Movie mwingine wa kiume mpya.
Hapana, mimi sipo katika mambo ya Bongo Movie, ila kwa sababu mimi ni artist. Kwa artist ukiona kama kitu kinakufaa katika hichi kinaleta movement yako ambayo inaweza ikaleta riski, nakaa. Na ndio maana Nagwa alivyonifuata akaniambia Man Fongo, nataka nishoot na wewe, tutengeneze movie yangu hii hapa. Nikamwambia basi poa, mimi nakusupport kwa sababu tunapata hela, na mimi nikaingia nikashoot naye nikaigiza movie kali.
Kwa hiyo unavyoona kule kwenye Bongo Movie unafiti au ile ilikuwa majaribio na msapoti mwana umeacha?
Ya kama watu wakipenda zaidi wakisema Man Fongo endelea, nitaendelea.
Ulivyojiona wewe.
Kwa mimi nimeona nimefiti.
Okay. Kwa hiyo tutegemee kazi nyingine kwa upande wa Bongo Movie.
Katika Bongo Movie nipo, nimetoa na natoa tena kazi zangu EP, na katika EP yangu nayo kuna wasanii wakubwa tofauti.
Nimeona umeshirikisha wasanii mbalimbali. Ile ina maana gani?
Yani kutengeneza utofauti wa mziki. Ukija ukimsikiliza Stamina unaona Stamina katika mziki wa Singeli. Ukija ukimsikiliza Machupa, Machupa amemzoea katika mnanda, Machupa katika mziki wa Singeli. Ismaili, umeona?
Ismaili ni Ismaili yule wa zamani au ni wa Singeli?
Ya, wa zamani yule yule. Nimemweka naye. Lakini kazi yake naona inachelewa, inanichelewesha EP yangu, mimi nataka niachie. Producer anachelewesha. Kwa hiyo nataka niachie kazi, Watanzania wanahitaji kwa sasa hivi, wanataka kusikia Stamina kafanya kitu gani, Machupa kafanya kitu gani, ndo wakati wangu sasa hivi. Kwa hiyo naona ananichelewesha, nataka niachie EP mapema.
Una ngoma ngapi kwenye EP yako?
Na ngoma kama 6, lakini hadi kwa sasa hivi zilizotimia zipo ngoma 4. Kwa hiyo inabidi niziachie 4, 2 nitazitoa baadaye.
Ngoma zote ni mpya ama kuna za zamani ambazo tumezichanganya?
Hakuna ngoma ya zamani hata moja, zote ni mpya. Na hata hizo nyingine ambazo hizo mbili naona kwa sababu nachelewa, maproducer ananichelewesha, kwa hiyo naona hizo nazo nitazitoa, lakini nazo zote ni mpya.
Wanachoamini wabongo ni kwamba kuachia kitu kama EP ni maandalizi makubwa sana. Wewe kama unaiachia kiuni sana,
Hapana, siachii kiuni. Ila utaona jinsi gani ninavyofanya, kwa sababu kabla ya kuachia kuna milolongo na mabosi zangu ambao nawapitia, tunatengeneza kitu kikubwa, ila kwa sasa hivi kwanza naandaa.
unaandaa maandalizi ya kuachia.
Naandaa maandalizi ya kuachia. Na EP yangu sitofanya katika maukumbi makubwa kama waliowazoea watu. Mimi ni mtoto wa Uswahilini. Na wengi sana wapenzi wa Singeli wanatokea Uswahilini wanaosupport muziki wetu.
Lakini muziki ushakuwa huu.
Ushakuwa. Kwa hiyo lazima Uswahilini nao wapate haki yao.
Sasa kwa nini tunaufanyia usingeli uswahilini kama tunajua muziki ushakuwa mkubwa?
So Singeli Uswahilini, yani EP yangu nakuja kuizindua Uswahilini.
Kwa nini?
Katika ukumbi wa Uswahilini. So lazima nifanye hivyo kwa sababu wao ndio wenye muziki wao.
Kwa nini?
Wengine wamesikia tu.
Sasa huoni utawamisi wale mabosi ambao walikuwa washaanza kuielewa Singeli
Mabosi watakuja, watapata mialiko kwa sababu hichi ni kitu kikubwa ambacho huku huku Uswahilini watapata mialiko kwa sababu wao tumewakuta katika kutafuta biashara, lakini bado hawajajua maisha yetu tuliotokea.
kwenye uswahilini huko?
Watakuja wataona tumetokea sehemu gani, Wataona wadau wetu ni nani na nani waliotufanya sisi hadi wao wakatujua, wakatupenda, kutusupport hadi tukaa hivi kama Man Fongo.
Tusitegemee kukuona kwenye mahoteli ya kifahari kwenye kuachia EP yako.
Ya, mimi katika mahoteli ya kifahari huko kwa kweli itakuwa uongo. Mimi nitakuwa Uswahilini na mziki wangu, EP yangu nitaizindua CCM Mwinjuma. Nikitoka CCM Mwinjuma nitaenda kuzindua CCM Manyara Tandale. Ya, kwa mimi nazindua Tandale sokoni Manyara, EP yangu nazindua CCM Mwinjuma Mwananyamala. Kwa hiyo zitafanyika sehemu mbili
Uswahilini.
Uswahilini, lakini maandalizi makubwa nini, ukija mwenyewe unafurahi.
Na hawa vibopa hakuna party ambayo labda tumeweka ki VIP VIP.
Ya, itakuwepo endapo nitapokuja kutambulisha sasa siku fulani tunafanya hili jambo, ndo utajua kitu hicho ninavyokifanya.
Hakuna msanii yoyote wa Singeli mkubwa uliyemshirikisha kwenye EP yako. Una bifu nao?
Sina bifu na mtu.
Kwa nini hujawaweka?
Watakuwepo katika kusindikiza EP.
Kwa nini hatuna ngoma nao yani? Kwa nini hatujaona kolabo na Sholo Mwamba, hatujaona kolabo na Msaga, hatujaona kolabo yoyote na Meja Kunta anafanya vizuri?
Ya, nipo katika kufanya kitu tofauti na kila mtu anahangaika kutafuta riziki kwa upande wake. Kwa kipindi hiki hapa mimi niliona kwanza nilete EP yangu kwa sababu hata mara kwanza nilimshirikisha Bwax. Kwa hata katika EP yangu ningependa kuwaweka, lakini mbona nitengeneze kitu tofauti watu wajue Stamina hajawahi kuimba Singeli.
Lakini sasa si watu wanaamini kwamba yani tukisikia mdundo wa Man Fongo alafu pale kati uko Sholo mwanangu, vitu vinakaa vyenyewe.
Sisi ni familia. Mimi na Sholo, yani sisi tumekulia mtaa mmoja, yeye hapo kivuka mto, mimi kwetu huku. Umeona? Kwa hiyo hata kama ningemuhitaji hata usiku namfuata, ningemfuata ningetoa naye collab, hata Odula si upo pale nyuma nyuma yangu hapo namfuata Dula twende, lakini EP yangu imehitaji kwamba nimshirikishe Machupa.
Haujaona nafasi za hawa wanao trend au wanaofanya vizuri kwenye Singeli?
Hapana, sijaona nafasi, lakini kama ingekuwa nafasi yao ningewaweka. Mbona hata mara kwanza nilimweka Bwax.
Hii vita au kutokutengeneza kazi za pamoja kwenye wasanii wa Singeli, hamuoni kwamba inasababisha sasa hivi hatumjui sasa ni nani ambaye anafanya vizuri au king wa mziki wa Singeli?
Ya, na mimi siwezi kuongea kitu kwa sababu wenyewe kama media za Tanzania zingeandaa mapambano ingekuwa zinaweka tuzo za msanii wa Singeli ambaye nani, tungejua kwamba sasa hivi tuzo kachukua mtu fulani, sasa hivi tuzo ipo kwa mtu fulani, lakini kila msanii anatoa tu ngoma yake moja mbili, anaiti, anapata riziki, siku zinakwenda.
Hii unahisi inaweza ikaleta madhara baadaye kwenye mziki wetu huu wa Singeli?
Haiwezi kaleta madhara kwa sababu kila mtu ana mafansi wake.
Hauoni sasa hii kutenganisha mafansi inakuwa ni tofauti na Bongo Flava vile ambavyo wanakuwa wanavutana huku na huku?
Hapana. Sisi wasanii wa Singeli kila mtu ana nia yake na ana imani yake kwamba ngoja nipambane ili kesho fulani anione nimefanya kitu gani. Ya, hicho ndo kitu tulichojiwekea.
Mnashindana nyewe wenyewe.
Ya.